Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Ripoti kutoka mkoani Mbeya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tarehe 30 Novemba 2021 amefungua kiwanda cha Raphael Group cha kuongeza thamani zao la mpunga na mazao mengine kilichopo katika eneo la Uyole jijini Mbeya na kumpongeza mwekezaji huyo kwa hatua hiyo.
Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili la biashara na eneo hili la uwekezaji, na hasa anapoona mwekezaji ni Mtanzania, ametoa maelekezo kwetu sisi wasaidizi tuhakikishe kuwa popote ambako Mtanzania amewekeza kwa ajili yoyote ile, iwe ni madini, sekta ya kilimo, mali asili, uvuvi, lakini pia na mifugo, huyu ni lazima ashikwe mikono, asaidiwe, avuke, aende mbali zaidi kwenye uwekezaji wake. Leo hii mkurugenzi wa Raphael Group, nikuhakikishie, nimekuja hapa na baraka za Mheshimiwa Rais, na aliniambia ukienda hapo wasalimie wafanyakazi na wananchi wote. Kwanza pokeeni salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Salamu hizi zinakuja hapa mahali sahihi, kwa wakati mwafaka na kwa mtu sahihi kabisa ambaye ni mwekezaji wa eneo hili. Naambiwa wawekezaji hawa wako wawili wametengeneza umoja wao na wamejiita jina Raphael Group. Hawa ni msaada mkubwa kwenye sekta ya kilimo. Hawa ndio watafanya sekta hii ikuzwe, kwa sababu mkulima leo akilima hana shida mahali pa kukoboa, lakini pia hangaiki sana kutafuta soko. Tena atachagua akauze wapi. Kwanza atauza hapa hapa kiwandani, lakini mbili, akiwa hapa kiwandani atapata mawazo na wakurugenzi hawa wapi anaweza kuuza kwa kuchanganya mzigo wake na mzigo huu kwenda huko. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye uwekezaji amesema wawekezaji hawa wasisumbuliwe, na nalirudia hili mbele ya uongozi ambao mko hapa Mbeya, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya halmashauri ya jiji, wawekezaji wetu walioko Mbeya wasisumbuliwe, badala yake waelimishwe, wasaidiwe katika kuendelea na uwekezaji wao. Haya ni mabilioni mengi aliyoamua kuyatoa mfukoni na kuyaingiza hapa. Huu ni msaada mkubwa kwa serikali kwamba eneo hili ndio tunapata chakula chetu cha uhakika, kimepitia kwenye mitambo na kimepimwa na taasisi zetu zote kwa ubora. Kwa hiyo hiki ni chakula bora kilichopitia kwenye mitambo yetu ambayo imewekezwa na watu wa Raphael Group. Kwa hiyo kitendo cha uwekezaji huu ni kuunga mkono jitihada za serikali ambayo imeendelea kusisitiza uwekezaji, lakini ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amesema tunahitaji sasa kuzalisha bidhaa na zichakatwe ndani ya nchi ziwe na ubora ili serikali na watu wake tunufaike na bidhaa hizo. Hebu tumpigie tena makofi Raphael Group.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukitoa maelekezo mara zote tuhakikishe kwamba tija, ufanisi na uwezeshaji wa biashara unakuwa rafiki ili mkulima aweze kupata stahiki zake zinazohitajika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwekezaji Bwana Raphael ana wakulima wadogo wadogo zaidi ya 13,000 na katika hao wote wanapata stahiki zao ipasavyo na hatuna malalamiko kutoka kwenye kiwanda hiki. Hivyo basi ni imani yetu uwekezaji huu ambao leo umekuja kuubariki ni tija sio tu kwa mji wa Mbeya bali kwa taifa letu kwa ujumla, na ile falsafa ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii nchi kwenda kuwa nchi ya viwanda, imeanza kutekelezwa kwa vitendo na Bwana Raphael.